Kufuatia mvutano mkali katika mchakato wa kupitisha kanuni 10 za Bunge Maalum la Katiba, Mwenyekiti wa Muda wa Bunge hilo Pandu Ameir Kificho amelazimika kuahirisha semina iliyokuwa ikiendelea leo Ijumaa ili kuipa nafasi Kamati ya Mashauriano ikutane kwa ajili ya kuleta maridhiano. Mheshimiwa Kificho amefikia uamuzi huo baada ya kushauriana na wajumbe wenzake ili kuruhusu kanuni mbalimbali zipitiwe na kamati husika, ikiwemo kanuni ya 32 iliyogusia uwasilishwaji wa rasimu ya katiba kwenye kamati na ya 43 iliyozungumzia jinsi mapendekezo ya katiba yatakavyopelekwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Rais wa Zanzibar.
Katika kanuni hizo ya 32 43 hadi 43, kanuni ambazo ndiyo hasa na majadiliano ya huko nyuma zilionyesha wazi kwamba hizo kanuni zina mivutano mikubwa. Pamoja na mivutano yote hiyo, lakini hatimaye ni lazima tufanye kitu ambacho kitatuongoza katika mjadala wakati wa rasimu ya katiba itapowasilishwa na kujadiliwa ndani ya bunge, lakini pia ndani ya kamati mbalimbali. Kwa hiyo tulichokubaliana na ambacho nataka nikilete kwenu kwamba ile kamati ya kushauriana ili kutafuta maridhiano kati ya yale maeneo ambayo tumekuwa na tofauti kubwa, basi ikutane.
Kanuni nyingine zinazobishaniwa na wajumbe wa bunge hilo ni ya 36 na 37 ambazo zinazungumzia utaratibu wa kupiga kura wakati wa kupitisha mapendekezo ya marekebisho ya katiba na utaratibu wa kufanya maamuzi katika baraza hilo. Katika hali isiyo ya kawaida, leo bunge hilo la katiba limeweza kuongozwa kwa dua na sala kwa mara ya kwanza toka lianze, zikiwa ni juhudi za kuleta umoja na mshikamano miongoni mwa wajumbe ili waweze kufanya maamuzi yatakayonufaisha Watanzania wote. Dua hizo ziliongozwa na wawakilishi wawili kutoka taasisi za kidini, mmoja kutoka Tanzania bara na mwenza kutoka visiwani Zanzibar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ewe Mwenyezi Mungu, uliumba mbingu na ardhi, na umetuumba sisi wanadamu, na umeumba vitu vyote. Nywele zetu za utosi ziko mikononi mwako, maamuzi yako yote ni halali. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, kwa kudura yako utupe umakini uliotosha kwa kazi yetu hii iliyotukusanya hapa.
E Mungu mtakatifu, katika siku hii ya leo tunakuja mbele zako ili tupate kukuomba hekima na busara katika kazi hii ya kuandaa katiba ya taifa letu. Tunatambua wazi kuwa kazi hii ni kubwa sana na sisi tuna mapungufu mengi kwa sababu ya dhambi zetu. Bila msaada wako hatuwezi kuandaa katiba itakayowabariki watu wako. Tunakusihi utusamehe madhaifu yetu mbalimbali yanayoweza kutuzuia hata tusitende kazi hii vyema. Tunakusihi utuepushe na roho ya kiburi, hasira, uzembe, chuki na ubinafsi, roho ya matengano na mifarakano na roho ya dharau tunapoitenda kazi hii takatifu.
Wajumbe wa bunge hilo maalum wanatarajiwa kukutana tena Jumamosi saa 4 asubuhi katika jitihada za kuhitimisha maandalizi ya kanuni ili waanze rasmi kazi iliyowapeleka Dodoma ya kupitia rasimu ya pili ya katiba.